Siku ya leo, moja kati ya habari kubwa ambayo imeweza kusambaa sana mitandaoni ni kuhusiana na Shilole kuweza kupigwa na mume wake kipenzi ambaye anafahamika kama Uchebe. Imekuwa ni moja kati ya stori kubwa ambayo kila mtu amekuwa ameumizwa nayo kwa namna moja ama namna nyingine, lakini kikubwa zaidi ni kutokana na kile ambacho aliweza kukiandika Shilole kupitia akaunti yake ya Instagram. Baada ya Shilole kuweza kuandika ujumbe mzito kuhusiana na Uchebe kuweza kumpiga na kumuumiza, kuna baadhi ya mastaa mbalimbali wa muziki na wengine baadhi ya viongozi wa kisiasa wameweza kuguswa kwa namna moja ama namna nyingine, ikiwepo tunamwona Rosa Ree, kuna Aika na Vikenzo wameweza kuandika jumbe mbalimbali, na hizi ni baadhi ya SMS za mastaa waliweza kuziandika katika akaunti ya Shilole baada ya Shilole kuweza kupigwa ama kuweza kuumizwa na mume wake kipenzi. Rosa Ree yeye aliweza kuandika kwamba Shilole, da, umenitoa machozi, wewe ni mwanamke mzuri, mrembo, mwenye akili na mpambanaji. Mwanaume yeyote anatakiwa kujua kwamba ana bahati kubwa sana hata kuwepo katika chumba kimoja na wewe. Haustahili mwanaume asiyejua thamani yako. Pole sana dada yangu, Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwenye hili, pole sana. Lakini Aika na Vikenzo akaonyesha emoji za kulia tu, kisha akaandika pole sana. Juma Jux akaweka emoji ya moyo kuvunjika ama pendo kuvunjika, kisha akaandika da, pole sana Shishi. Akaja Billnass mwenza wa Nandy ambaye pia ni msanii mwenzake akaweza kuandika da, pole sana dadangu official Shilole, akaweka emoji za kulia. Akaja Zari the Boss Lady, mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye aliweza kumzalia Tiffah, yeye akaandika pokea simu mami. Inaonekana alikuwa anampigia simu Shilole, hakuweza kupokea. Lakini pia akaja mwanahisa wa Simba ambaye ni bilionea anayefahamika kwa jina la Mo Dewji, yeye aliandika pole sana sana da Shilole, you don't deserve this at all, kwamba hauhitajiki kupata maumivu haya ama hauhitajiki kukipata hicho ulichokipata. Mwenyezi Mungu akusimamie. Komenti zikazidi kuwa nyingi sana. Kuna baadhi ya mastaa wengine waliweza kuandika komenti mbalimbali, ikiwepo star Ben Pol aliandika ah, my sister pole sana, Mwenyezi Mungu akulinde, wewe ni kiongozi wetu na kuombea uwe imara. Elizabeth Michael Official ama Lulu yeye aliandika pole sana sister, Mwenyezi Mungu akupitishe katika hili. Nay wa Mitego ambaye anatumia kwa jina la Nay True Boy TZ yeye aliandika da, pole sana dada yangu, akaweka emoji za kulia na kuonesha ni jinsi gani ameweza kuumia. Akaja Aunty Ezekiel yeye aliandika pole my love, pia akaweka emoji za kulia sana. Lakini pia Hamisi Kigwangala, waziri wa maliasili na utalii, akaweka mshangao, akaweka alama ya mshangao, yani he he he. Of course imeonyesha kwamba naye pia kaumia na ameweza kuguswa kwa namna moja ama namna nyingine. Lakini Marioo TZ ama msanii Marioo yeye aliweza kuweka emoji ya kuonyesha kwamba upendo umeweza kuvunjika. Maua Sama yeye aliandika Mungu wangu pole sana my sister, Allah akusimamie. Jinako wala wala yeye aliandika pole sana dada yangu. Akaja Fid Q akaandika pole sister, wishing you a quick recover, yani nakutakia uweze kurecover ama uweze kurejea rasmi katika ule ushilole wako rasmi. Akaja Ummy Mwalimu yeye akaandika pole sana official Shilole, ongera kwa ujasiri wa kutokaa kimya dhidi ya vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake. Akaweza kuweka hashtag ya tuvunje ukimya, akamalizia na hashtag ya ukatili dhidi ya wanawake haukubaliki. Lakini Faiza Ali ambaye yeye ni mzazi mwenza wa mbunge Sugu kutokea Mbeya, yaliandika kila siku nasema kuna umri ukifika watu wanahaha na ndoa mpaka wanajiokotea tu. There is nothing wrong kuwa single kama hujapata right person. Pole, ila hapo hamna mume, kitoto kidogo hakijui haya thamani yako. Akaweza kumalizia kwa kuweka alama ya mshangao. Dina Marious ambaye ni mtangazaji wa EFM yeye aliweza kuandika da, afadhali umeamua kuwa inatosha sasa, maana kesho atakuvizia usingizini akupige shoka la kichwa. Mwanaume anayepiga mwanamke namchukia sana. Rosi Ndauka yeye aliandika pole sana mama, Mungu akutie nguvu akusimamie, inauma sana Shilole. Mina Ali ambaye ni mtangazaji wa Clouds yeye aliweza kuandika shishi, ala akusimamie akupitishe salama kwenye haya dada yangu, nakupenda sana, thank you for speaking out. Lakini pia watu wengi sana waliweza kuandika kutokana na hilo ambalo limeweza kutokea. Mastaa wengi waliweza kuandika kutokana na kile ambacho kimeweza kumkuta Shilole wa mume wake ambaye anafahamika kama Uchebe baada ya kumpiga na kuweza kumuumiza sana. Shilole ameweza kuvunja ukimya na kuzungumza na jamii kuambia ni kitu gani ambacho alikuwa akikipitia kwa muda wote katika mahusiano yake yeye na mume wake kipenzi ambaye anafahamika kama Uchebe ama maarufu kama Fundi Gereji. Shukrani sana. Hii ni Real Time TV, ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali katika kile ambacho kinakuwa kina happen kipande cha Bongo Plus 255, bila kusahau dunia na ulimwengu wote kwa ujumla. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Enjoy. Bye bye.